Mwaka wa mavuno. Ufunuo 14:15. Biblia inasema, na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Vuna,
Vuna.
vuna, vuna! Oh, haleluya! Yuko mtu mmoja ambaye anasahau ya kwamba baada ya kumaliza kutamka mstari huo tunasema vuna, vuna, vuna! Oh, haleluya!
Amen.
Amina.
Amen.
Na ujumbe wetu siku ya leo, mchana huu wa leo, kwa ufupi kabisa, kwa dakika chache mbele za Roho Mtakatifu, lakini nyingi mbele za mwanadamu. Oh, haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12, wa 13 na wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12, Biblia inasema, kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamue Paulo. Hebu sema kiapo cha mauti. Rudia tena, kiapo cha mauti.
Kiapo cha mauti.
Mstari wa 13, na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumue Paulo. Sema hafi mtu hapa. Rudia tena, hafi mtu hapa.
Hafi mtu hapa.
Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Neno lako linasema ndani yako tunaishi, ndani yako tunakwenda na tunao uhai wetu. Wewe ndio ufufuo na uzima. Ninaomba kama chombo chako, ni sauti yako, ni kinywa chako, nisimame patakatifu pa mbinguni. Yehova, wazungumzishe sauti yako makutano hawa, watu hawa, nafsi hizi juu ya neno lako, ya kwamba uzima uko ndani yako. Ukinena umenena, na mapenzi yako hayatabatilishwa. Kuzimu haiwezi kubatilisha, wala wachawi, wala wasihiri, wala wasoma nyota, wala wapagani. Umeahidi utatenda, ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mavuno. Bwana wa mabwana, ndilo jina lako. Ninasimama kuzivunja kila kazi za ibilisi juu ya watu hawa. Wapo wanaohitaji kuona mkono wako, wakauone mkono wako. Wapo ambao wanahitaji kuona zile ngome na kuta zinaanguka, kwa macho yao waone zinaanguka. Ni sasa ninaamuru, nachungamanisha na majeshi ya Bwana, na ule utukufu na yale mafuta kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Na ninaomba na kupokea. Haleluya, haleluya, amina. Waweza kuketi. Kiapo cha mauti. Biblia inasema watu 40 walikusanyana, wakaapa, wakajifunga kwa kiapo, Wakasema hawatakula hata wamuue Paulo. Wapo watu wanaohangaika, wapo watu wanaosubiri ya kwamba watafanya sherehe ikiwa mabaya yatakupata. Wakaenda kwa wakuu wa makuhani wakasema, sio kula tu, hatutaonja kitu chochote. Wapo wanaofunga wanasema mchana atakunywa maji kidogo. Wapo wanaofunga wanasema jioni nitakunywa uji. Hawa watu 40 walisema lazima mtu mmoja afe. Ikiwa ni siku moja watafunga, ikiwa ni wiki moja watafunga, lazima mtu mmoja afe. Ikiwa ni mwezi mmoja hawataonja kitu. Nami nasema kwa jina la Yesu, kama wamefunga na sisi tumefunga, kama wanaomba na sisi tunaomba kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Watasubiri sana, watasubiri sana ya kwamba yakupate mabaya, maana mwaka huu kiapo chao hakitafanya kazi, kiapo chao kitang'olewa. Na angalia kwenye mikono yangu, nimepewa damu ya mwana kondoo ili nifute kilipoandikwa chini ya bahari kifutika, chini ya ardhi kifutika, mbingu ya kwanza na ya pili, kwenye nyumba zao, kwenye kuta zao, popote kilipoandikwa ninafuta kwa jina la Yesu. Mwanamume mmoja na mwanamke mmoja wanasimama mbele za madhabahu ya Mungu aliye hai, nao wanaapa, wanajifunga kwa kiapo kuwa mke na mume. Wapo wanaokula kiapo ili kuchukua nafasi ya kuwa waziri, waziri wa viwanda, waziri wa sheria. Marais duniani husimama kwa sheria zilizotungwa na mabunge yao, wakala kiapo, wakajifunga kwa kiapo ya kwamba watawatendea mema watu wanaowaongoza, wakajifunga kwa kiapo ya kwamba watatumia rasilimali za nchi ile, za mahali pale, kuwa neema kwa ajili ya watu wa Mungu aliyowaweka mahala hapo. Lakini ninakwambia kwenye ule mto Malagarasi, kwenye kile kisima ambacho hakikauki, kule Iringa, kule kwenye miti, kule Mwanza, kule kwenye mashamba ya pamba, kule Bukoba, kwenye mashamba ya kahawa, kule katika ziwa Nyasa, wapo watu 40 waliokwenda wakaapa ya kwamba mwache asome hatapata kazi. Wakaapa wakasema ya kwamba hata akiolewa hatazaa. Waliapa wakasema ya kwamba kwa damu hii ya mbuzi na ng'ombe inayomwagika biashara yake haitakuwa, itakufa, atakuwa mtu wa magonjwa, miezi mitatu vitandani, wiki mbili anatembea. Wako walioapa, kama waliapa wako chini ya bahari, twende chini ya bahari. Oh, haleluya! Kama waliapa wako kwenye kisima, kwa jina la Yesu imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakuwepo katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Hebu sema leo ninakwenda mahala walipokusanyana, wakaapa, wakafunga, eti nife, ninawafuata walipo kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya.
Inawezekana unashanga, labda pengine ni hizi nywele zangu ndio maana unahangaika na nywele, lakini mbona wiki iliyopita aliyeolewa alikuwa na nywele za kipilipili? Unasema pengine mimi sikusoma ndio maana sina maisha mazuri. Mbona waliosoma wanahangaika na hawana kazi?
Mgeukie jirani yako, mwambie kuna kiapo. Mwambie kuna kiapo.
Oh, haleluya! Nami ninakuuliza la Wewe unayesema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mavuno, nami ninasema ni mwaka wa mavuno, lakini ninakwambia wapo watu waliowapa ya kwamba hautavuna leo. Ndio maana ninasimama kwa jina la Bwana wa majeshi kuviondoa kila kiapo, kila viapo vilivyowekwa juu yako, ya kwamba watazuia, ya kwamba watazuia, hawatazuia. Oh, haleluya, haleluya. Unajua kiapo ni kitu ambacho lazima kitimie. Ndio maana hata ambapo Israeli
Walitenda dhambi, wakatengeneza ndama, wakamwasi Bwana.
bado walifika Kanaani, kwa sababu alimwambia Ibrahimu, kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha, nitakupa nchi ya Kanaani wewe na uzao wako. Wakati Mungu aliposema nitawachinja Israeli, nitawaua Israeli, maana ni watenda dhambi, maana ni wahisiri, maana hawaniabudu, wanaabudu miungu. Musa akamwambia imeandikwa, tuje tukukumbushe, utawaambia nini wa Misri? Oh, Ibrahimu, itakuwaje? Mbona ulisema ya kwamba hakika nchi hii nitawapa? Yesu akasema, oh, hakika acha waende, nitawatumia malaika, atawaongoza, atawaongoza, mimi sitakwenda nao. Oh, Musa akamwambia, hata hivyo Bwana, usipokwenda na mimi, usipokwenda nasi, usitutoe hapa. Haleluya, haleluya! Bwana aende na wewe kwa jina la Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai. Unajua, wakati mwingine umemwambia mtoto wako unavyonitesa, nakwambia ndio na wewe utateseka hivyo hivyo. Hivi unavyonifanyia, unajua hicho ni kiapo.
Inawezekana ni maneno ambayo
Tamka. Leo unakuja hapa, unaomba kwa ajili ya binti yako, unaomba kwa ajili ya kijana wako, lakini kuzimu inasema
kama ilivyoandikwa katika Yobu
28:22, uharibifu na mauti husema tumesikia yote. Wanamwambia binti wako, wanamwambia kijana wako,
omba uombavyo, tulisikia yote yaliyonenwa kwa kinywa cha mama yako, tulisikia yote na ndivyo tunavyotenda. Nami ninasema haijalishi ni mama yako alitamka, ni baba yako, leo ninakwenda ulikozaliwa kwa jina la Yesu. Pale alipotamkwa ya kwamba laana itakuwa juu yako, ya kwamba hautafanikiwa, oh, iwe alikuwa mchawi, iwe alikuwa ni mchungaji, iwe alikuwa ni shehe, iwe alikuwa ni kardinali, nimepewa mamlaka, nafuta kila jambo kilichowekwa katika maisha yako.
Haleluya! Unajua, matatizo mengi na shida nyingi yanaendelea kwa sababu hatulitumii neno la Bwana ipasavyo. Unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa umwamini Bwana, lakini vipo vitu vilivyokufunga. Sikiliza nikwambie,
Kama kimewekwa kiapo, hicho kiapo kitasimama hata pale Yesu atakapokiondoa, hata pale Yesu atakaporuhusu damu yake iwe juu ya yale maandishi yaliyoandikwa kwenye kuta, yaliyoandikwa kwenye vitabu, yaliyoandikwa kwenye sanduku, kwenye maagano ya kuzimu. Maana kiapo ni maagano, kiapo ni maagano. Ndio maana Yesu, ndio maana Yehova aliposikia manukato, harufu ya manukato kutoka katika sadaka ya kuteketezwa ya Nuhu, akasema hakika ninaapa, ninaapa, sitaua tena, sitaangamiza tena kwa maji, haitatokea, haitatokea. Na mimi nakwambia
wapo watu waliotoa sadaka. Haleluya.
Wapo watu
waliofanya ibada,
wapo watu
waliofanya kafara.
Unaweza kusema faili langu limefichwa wizarani. Wewe subiri wizara tu, wewe subiri wizara, lakini nakwambia sio wizara, ni kiapo. Unaweza kusema ya kwamba yule ambaye angenisaidia Bwana amemtoa. Sikiliza, utakiangalia kifo, lakini mimi nakwambia ni kiapo.
Hebu uliza swali hili ukinitazama, fatisha maneno.
Sema, je, Umeoa? Je, umeolewa? Je, sema kwa sauti, una kiwanja? Je, umejenga? Je, una biashara? Je, una kazi?
Nami sikia nikwambie, wapo watu ambao wamefunga usisimame, wamefunga usionekane, wamefunga usifanikiwe,
wamefunga tumbo lako, wamefunga mikono yako, wamefunga sura yako. Ni kwa kiapo. Biblia inasema, oh, walisema mpaka Paulo afe, tumeapa. Watafanya jambo lolote mpaka waone ndoa inagawanyika. Wapo watu waliokula kiapo, usifanye vita na mume wako na mke wako. Wapo watu walioapa ya kwamba anaolewa, lakini hataishi na mume wake. Tutaona walifanya kiapo na damu ikamwagika, ikashuhudia agano. Majini na mapepo yakanywa ile damu.
Sasa yanatuma roho ya kwamba kipo kiapo, ile ndoa haitasimama.
Na unasema kwa nini mambo hayaendi? Naam, nimenena ya kwamba ni mwaka wa mavuno. Kuzimu zinatuma roho ya kwamba kijana yule, hata kama Yehova amesema, lakini kipo kiapo, kipo kiapo ya kwamba yeye atakufa
kwa ugonjwa aliyokufa nao bibi yake na babu yake. Mwaka huu hautaisha, mtafute kokote aliko.
Huyu atatumika na sisi
kuzimu
hataweza kushikamana. Kama ambavyo waganga wa kienyeji utawaona wakimiliki chochote. Roho zinaambiwa nenda kwa kijana huyo, nenda kwa mama huyo, yuko Boko, yuko Nyakasangwe, yuko Dodoma Usalato, nenda kwa kijana huyo, yuko Mwanjelwa, nenda yuko Peramiho, nenda yuko Unguja, nenda yuko Pemba, nenda yuko Mtwara. Hatafanikiwa, hatafanikiwa. Kiapo hiki aliweka baba yake, kiapo hiki walikuja watu wanaochukia wakamuua mtu kwa ajili yake asifanikiwe, wakachinja ndama kwa ajili yake asifanikiwe. Na hii damu inanena, inanena sipate mimba, inanena sipate kazi, inanena ndoa ivunjike, inanena umasikini. Oh, ninakwambia damu ya Yesu Kristo inanena mema juu yako siku hii ya leo, ya kwamba kila tamko lilowekwa kuzimu linafutwa. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Inawezekana ni wewe uliweka kiapo. Kumbuka, hebu mgeukie jina yako mwambie kumbuka. Kumbuka kiapo ulichoweka. Na kama hukumbuki,
mwambie nenda mbele za Yesu,
futa kwa damu ya mwana kondoo.
Biblia inasema katika Mathayo 27:25, oh, wakati Pilato anamhukumu Yesu akaona hana neno, hana hatia, maana mkewe alimletea taarifa ya kwamba oh, umefika wakati wa hukumu, lakini usiku niliteswa, nilipata shida. Usihukumu, usimhukumu mtu huyo, hana hatia, hana hatia. Akanawa, akanawa, akatafuta kukwepa, akasema damu ya mtu huyu, damu ya mtu huyu, maisha ya mtu huyu, maisha ya mtu huyu yasiwe juu yangu, hana hatia. Watu wakanyosha mikono, makuhani wakanyosha mikono, waandishi wakanyosha mikono, wakanyosha mikono, wakasema, wakamwambia, wewe unaweza, usihukumu. Pilato, usihukumu, wala hiyo hatia haitakuwa juu yako, damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Inawezekana umeapa,
sema kila neno nililotamka
lisilokuwa na maana linalonifunga ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Oh, haleluya. Haijalishi ulikuwa umezaliwa, haijalishi ulikuwa mtoto, haijalishi ulikuwa na ufahamu, lakini baba yako alisema hiyo laana, hiyo hukumu, anaapa yeye kufa na afe na watoto wake wafe. Kama ni kuteseka wateseke, kama ni kuwa maskini wawe maskini, kama ni kutokuinuliwa wadharauliwe. Yeye, watoto, vizazi na vizazi, kila kiapo cha mauti, kila kiapo cha uharibifu ninakiondoa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Unajua, yapasa kila wakati ulisome neno la Mungu na kulitafakari na kuhakikisha linafanya kazi katika maisha yako. Wapo watu ambao roho chafu, roho za kuzimu zinaishi ndani yao katika maisha yao, lakini zimekuja kutimiza kiapo. Zimekuja kutimiza kiapo mtu huyu lazima afe,
ya kwamba ya kwamba
mtu lazima ateseke, kwa magonjwa.
aishi
Oh, haleluya.
Na wanadamu hawana akili ya upeo wa kimungu, wanatembea kwa akili zao, wanafikiri kwa akili zao. Oh, nami ninakwambia, oh, hekima ya Bwana iwe ndani yako, ufikiri kama anavyofikiri Yesu, tenda kama neno linavyotenda, maana imeandikwa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Oh, haleluya, haleluya. Huwezi kushindana na nguvu za giza na viapo vya kichawi kwa akili yako, kwa umaarufu wako, kwa elimu yako. Huwezi asilani, huwezi. Unamhitaji Bwana na kusimama katika nguvu.
Oh, haleluya. Inawezekana unajiuliza ilikuwaje? Mbona watu ni wachache, lakini ni mimi niliyehukumiwa, ni mimi niliyeambiwa sifai mahali hapa. Kwa nini ninakataliwa? Kwa nini ninakataliwa? Unajiuliza kwa nini kila ninachokifanya hakifanikiwi? Leo ninafanya kazi kwa ajili ya kiapo. Haleluya.
Waliapa ya kwamba huduma yako haitasimama. Una kipawa, una karama, lakini haitatumika, inafungwa. Mtu mmoja anauliza, je,
aliye kichaa anaweza kuwa na roho, anaweza kuwa na kipawa?
Waliapa ya kwamba utakuwa kichaa, utakaa, utaishi kwenye soko, soko la Mwanjelwa, soko la Kariakoo, utaishi soko la kule Kigoma, utaishi soko la kule Zanzibar, Unguja, ndipo yatakuwa makao yako. Akili yako haitajua kile ulichokibeba.
Yuko mtu aliyeapa naye anakuona unahangaika, anafurahi. Ameapa atafanya sherehe, maana amesema hataonja. Hawezi kuonja wakati anakuona unatembea na mume wako na mke wako, mnafurahi, hajisikii raha. Yupo mtu ambaye akila chakula hakisikii, hakiingii, hasikii ile furaha ya kula chakula. Anataka aone ya kwamba kuna msiba katika familia yako. Yupo mtu
ambaye hana raha kabisa, akiona ya kwamba wateja wanaingia kwenye biashara yako, hana raha, anatamani, anasikia kufa kufa, afanye nini, afanye nini? Yupo mtu ambaye anashangaa kwa nini unapata kibali mbele za wakubwa wako, mbele za mabosi wako. Yeye hali unamwona anakula chipsi kuku, lakini moyoni mwake anaugua. Oh, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, watu hao ninawafuata kwa damu ya mwana-kondoo, ninawanyang'anya oh, zile hati za mashitaka, vile viapo walivyoandika kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo. Sema, ninachana viapo vyao, ninachana viapo vyao kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa hatazaa, ninasema anazaa, ninafuta kwa jina la Yesu. Imeandikwa biashara yake itafutwa, ninafuta kwa jina la Yesu. Imeandikwa ndoa yake haitadumu, ninafuta kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa huduma yake itaishia boko, ninafuta kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa watoto wake watakuwa vichaa, ninafuta kwa jina la Yesu. Futika, futika, futika kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, haleluya.
Mungu.
Mungu ni mwaminifu. Mtu mmoja asome Isaya 14:24.
Yeye alisema, oh, hatamwambia Yakobo uongo, hatamwambia Yakobo uongo. Yesu amenena ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kufunikwa na uzuri wake, ni mwaka wa kufunikwa na kila kilicho chema, ni mwaka wa kukaa chini ya kivuli, ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa mavuno. Walioapa ya kwamba hautavuna, oh, watajua ya kwamba aliyenituma ni moto, watajua ya kwamba Bwana akinituma, yeye akisimama, hakuna mtu atakayesimama mbele yako dada, mbele yako kijana, mbele yako mama,
Kwa jina la Yesu. Isaya 14:24, Biblia inasema,
Sikia Bwana anavyosema
sema kwa ajili yako.
Isaya 11:14.
Isaya sura ya 14 na mstari wa 24, Biblia
inasema,
Bwana wa majeshi ameapa akisema.
Hebu sema,
mtu mmoja asimame
aseme Bwana majeshi
ameapa.
Bwana wa majeshi.
Mtu mmoja asimame aseme Bwana majeshi ameapa.
Bwana wa majeshi ameapa.
Ameapa nini?
Akisema, hakika yangu kama vile vilivyoazimia,
Sema kama Mungu alivyoazimia,
ndivyo itakavyokuwa.
Sema ndivyo itakavyokuwa.
Na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
Na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Wape viapo vyao, waambie chukua, chukua kiapo chako, kiapo cha mauti, chukua kiapo chako, maana Bwana amesema vile alivyoahidi ndivyo itakavyokuwa. Bwana ameapa vile atakavyoniinua, vile atakavyonibariki. Mwambie chukua, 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 chukua kiapo chako, chukua kiapo chako, chukua cha uharibifu, chukua cha mauti, cha kutokuzaa, cha kutokuinuliwa, cha huzuni, cha magonjwa. Bwana ameapa.
Oh, haleluya.
Amen.
Yeye ameapa waweza kuketi. Yeye ameapa kwa ajili yako. Ameapa ya kwamba vile alivyonena itakuwa. Na kama ameapa ni chini ya mti, mti mkubwa, mti wa kishetani. Maji yanayotoka kwenye hicho kisima ni maji ya moto, na kinaitwa kisima maji moto,
Na mahali hapo ni maji moto. Mara moja kwa mwaka watu hutoa kafara, huchinja ng'ombe, huchinja wanyama, na ile damu inapokewa na mashetani. Haijalishi ya kwamba walikwenda Katavi kwenye kisima kile, haijalishi ya kwamba walikwenda kwenye Pemba Ayale wakaweka hicho kiapo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninafuta hivyo viapo. Haijalishi walishakufa, waliapa na hawapo duniani. Oh, nani anayeshuka kuzimu? Twende kuzimu waliko, twende kuzimu waliko, tunawafuata na roho za mauti na roho za wafu, tunaziambia vile viapo, bibi yangu, babu yangu, kaka yangu, baba yangu, ulioapa wakati ukiwa hai juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, ninavifuta kwa damu ya mwana kondoo. Tena unasimama unasema, ninajitenga na wewe, ninajitenga na wewe, maana imeandikwa ukisha kufa huna tena, huna tena sehemu katika maisha yangu. Huwezi kuharibu maisha yangu, huwezi kuleta huzuni, huwezi kuleta mabaya, mabaya hayatanipata mimi wala katika maisha yangu.
Haleluya, oh, amina. Unajua wapo watu wengi ambao hawapo na walisema juu yako. Nani amewahi kusimama juu ya kaburi la baba yake, la mama yake, la babu yake na akasema ninajitenga na wewe? Watu wengi tu huwa unasema na wanatangaza mpaka magazetini, kuna ibada ya kumwombea marehemu. Unamwombea marehemu aliyeweka kiapo juu yako, yaani unazidi kukipa nguvu kiapo. Unafanya ibada za wafu, unaenda na unatoa na sadaka. Mtu ambaye yuko kuzimu anapata nafasi ya kukiimarisha kiapo chake. Yale aliyotamka akiwa hai yanaendelea kuwepo.
Wengine wametimiza viapo vya watu waliokufa. Mtu anasema mimi nikifa mnizike nimekaa hivi, mnizike nimekaa. Mimi nikifa mnizike chini ya ule mwembe. Mwembe gani? Kumbe ndio alikuwa anaabudu sanamu. Na alienda pale akasema, watoto wangu na uzao wangu utakutumikia wewe Mungu wa kuzimu, na wewe unafuata.
Jitenge na kila kitu ambacho kinakufunga kwa maneno. Maneno yana nguvu, viapo
vina nguvu. Wewe ni mwanamke, umeolewa, umemwambia nini mume wako? Umemwambia nini mke wako? Miaka miwili iliyopita, miaka mitatu iliyopita, miaka mitano iliyopita, ulimwambia hutafanya nini kwake? Ulimwambia hutatenda nini kwake? Umeapa. Unashangaa maisha yanavyoendelea, lakini ni wewe uliapa, lakini ni wewe ulisema.
Uharibifu
na mauti. Kuzimu inasema tumesikia yote kwa sauti yake, nasi tunayatimiza. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie neno lolote lisilokuwa na maana unalolitamka ni mauti kwako, ni kiapo kitatokea.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, imeandikwa katika Mathayo 5:33 ya kwamba usiape kwa uongo, lakini yeye akasema mimi ninawaambia usiape kabisa, usiape kabisa,
maana hujui kifungo ambacho unakwenda kujifunga.
Hata watoto wanaosoma wapo watu wanaosema
shule, kitu fulani sitafanya, kitu fulani siwezi. Umeapa na haitatokea ufanye, na haitatokea uweze.
Umejiwekea kiapo chako
mwenyewe.
Baadhi ya shida na mateso. Yesu akasema jililieni wenyewe, ewe Yerusalemu, wanawake wa Yerusalemu, kwa sababu alijua yale ambayo shetani
hutenda kwa kusikia tunayonena, tunayotenda, tunavyoapa, tunavyotamka.
Nami ninamwomba Yehova ya kwamba kila kiapo
kilicho juu yako kifute. Simama pale ulipo, tukisoma Isaya 45. Nenda Isaya 45 mstari wa 23. Siku hii ya leo ni siku ya kuvunja kiapo. Haijalishi kiliwekwa wakati uko tumboni mwa mama yako. Haijalishi walioweka walikufa. Haijalishi wako chini ya bahari.
Walikiweka na malkia wa
mbinguni, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Haijalishi ilikuwa kwenye makaburi, kwenye madhabahu zao. Oh, haleluya. Biblia inasema,
kwa nafsi yangu nimeapa neno hili,
kwa nafsi yangu nimeapa neno hili, asema Bwana wa majeshi.
Limetoka kinywani mwangu katika haki,
linatoka kinywani mwa Yesu Kristo,
wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na ulimi,
kila goti litapigwa
kila ulimi utaapa,
na kila ulimi utaapa. Sema nawaapisha. Rudia tena, nawaapisha wachawi, waganga, watu wanaonichukia, ninawaapisha watu wabaya, watu wenye wivu, kwa jina la Yesu, wafute, wafute, wafute kile kiapo cha mauti. Ninawaapisha, wafute, watamke sasa ya kwamba wanafuta, ya kwamba wanafuta. Sitakufa, sitakufa, mabaya hayatanipata, nitafanikiwa, nyumba yangu, familia yangu, kwa jina la Yesu nitafanikiwa, kazi yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu nitafanikiwa, elimu yangu, kilimo changu, kwa jina la Yesu. Sema ninawaapisha Kwa jina la Yesu, ya kwamba hicho kiapo hawatakisimamia tena kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Imeandikwa kila goti litapigwa. Tunakwenda kuwapigisha magoti wale walio hapa, wale watu 40, wale watu 40 ni majirani zako, ni ndugu zako, wanasali pamoja na wewe, wamekutaja jina la kwamba hawatakula, ya kwamba hawataonja mpaka utakapokufa, mpaka watakapoona unalia kwa machozi, watakapoona unasikitika, watakapoona umekata tamaa, hawataonja, hawatakula. Wako kazini, wako kazini, kama wako kazini na Yesu yuko kazini, aliyenituma kwa damu ya mwana-kondoo. Wametuma roho za uharibifu, wametuma roho za mauti, ninazituma roho zile zitumikazo malaika wa Bwana kwa ajili yako kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Acha wasubiri, acha wafunge sana, acha wasubiri, acha wafunge sana. Utakufa wewe, utaharibikiwa wewe. Ni mwaka wa kuwa na afya, ni mwaka wa kuvuna kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Hayo mateso ni kwa ajili ya viapo vyao vinaondolewa leo. Acha wakionje, acha watoe kafara, acha wasubiri. Sio mwaka huu, mwaka huu amesema, ameahidi, alichokitamka kitakuwa.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono
Ishi. Inawezekana unateseka
Bwana,
na unafikiria itakuwaje, shida hii mpaka lini?
mimi siwezi Bwana, mimi siwezi
Yesu anasema mwaka huu Bwana atasimama na wewe, ameapa kwa ajili yako, hatamwambia Yakobo uongo.
bila wewe Bwana, mimi siwezi, nishike mkono,
Mungu wa majeshi ndilo jina lake. Wapo watu 40 wanaoitafuta roho yako. Wapo watu 40 ambao wamekaa juu ya kiti ulichopewa kukikalia.
mimi siwezi Bwana, mimi siwezi
Wapo watu 40 ambao hawali wala kunywa, kazi yao ni kuharibu maisha yako.
bila wewe Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi.
Wameapa kwa miungu yao, wameapa kwa makuhani wa kuzimu. Na leo Yesu anaapa kwa ajili yako. Leo Yesu anaweka kiapo, alilolinena litakuwa, na viapo vyao vinafutika
Oh, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, oh, bila wewe Yesu.
kwa damu ya mwana-kondoo. Kile ambacho
Oh, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi
unadhani utakiweza kwa akili yako hutaweza, kwa sababu wapo watu hawalali,
bila wewe Yesu, mimi siwezi,
wapo watu wanatumia fedha zao, wapo watu ambao wamefunga,
Bwana.
hawataki kukuona, wanafanya vita na wewe.
Mimi siwezi,
Wanafunga, wako kwenye maombi ya kichawi, wamejifunga kwa kiapo. Wewe unafunga kwa maombi wiki moja, wao wamefunga siku 40, wako kwenye madhabahu chini ya bahari, wanamwambia Mungu wao hatuonji mpaka tumuone na toa machozi. Wamejinyima, wanatumia fedha zao, wananunua uchawi, wanatafuta nguvu, wanasema lazima mabaya yampate. Furaha yao ni wao, furaha yao watu hawa 40 ni wewe uanguke. Bwana anasema anarejesha. Bwana anasema anafuta kila ambacho kimenenwa katika maisha yako, maana hawezi kumwambia Yakobo uongo. Yeye anaapa, kama wameapa, anaapa leo, anaweka kiapo, anaweka agano jipya, anaweka agano jipya. Wameagana na mauti, wamekutana na kuzimu, anaweka agano jipya kwa ajili yako, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anaandika, anaapa, naye anasema kila goti litapigwa. Anawapigisha magoti, anawapigisha magoti, anawafanya wanene, anawaapisha, anawaapisha ya kwamba hawatakufuata tena, ya kwamba hawatakuuliza tena, hawatakuzuia tena. Ninawaona malaika wanakwenda kwa ulimi wao, wataapa, wataapa leo ya kwamba hawatakutenda mabaya, wataapa leo ya kwamba wataachilia hilo tumbo lako, wataapa leo ya kwamba hawatazuia elimu yako, wataapa leo, maana anawaondoa na viapo vyao anaviteketeza kwa moto.
Tunakwenda kuomba. Mwambie Bwana, ninaomba uniapie. Bwana amesema mwaka huu ni wa mavuno, amekwisha nena, lakini anasema anaapa kila goti litapigwa la wachawi na waganga.
Amesema anaapa kwa ulimi wao watakiri, watasema, watasema hatutaendelea, watasema hatutamgusa tena, watasema hatutamfuata tena, watasema tunamwachilia, tunamwachilia akavune, tunamwachilia akaende kwenye uchumba wake, akaende kwa mume wake, tunamwachilia ndoa yake, ndoa yake isimame. Wote walionena ya kwamba mabaya yatakupata, Bwana anawafunga vinywa vyao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wala hakuna roho za mauti, roho za wafu zitakazokufuata mwaka huu. Yeye
anataka ajitwalie utukufu.
Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Kwa damu ya mwana kondoo ninakuja na taratibu na mbinguni ili nifanye vita, vita na roho za giza kwa ajili ya viapo, viapo vya kichawi, viapo vya kuzimu, viapo vya mauti, vinatekwa watu 40 wakaapa, wakaapa ya kwamba hawatakula, hawatakula hata pale watakapomuua Paulo. Paulo afe, Paulo afe, Paulo afe. Nami ninasema Paulo hatakufa, Paulo hatakufa. Wameapa ya kwamba ndoa yake haitafanikiwa, nami ninakuapisha nawe chini na pepo roho ya kuzimu uliyekuja kukuua, kusimamia kiapo, kusimamia kiapo, kusimamia kiapo, kwa jina la Yesu. Sasa sasa sasa, kiapo cha mauti, kiapo cha kichawi, kiapo cha mauti, kiapo cha kichawi, na wewe uliyetoa, inakupika, inakupika, kwa upanga unapigwa kwa jina la Yesu. Kiapo cha mauti, kiapo cha ulimwengu, kiapo cha ulimwengu, kiapo cha mauti, ya kwamba hataolewa, ndoa yake itatangazwa kwa jina la Yesu. Ninakiondoa kwa damu ya kwamba ya kwamba tumbo lako halitapata mwili wako
Majina yao, majina yao, majina yao, majina yao makoo, majina yao makoo, walinena wakafunga
ya kwamba viapo vyao
wakafunga, wakafunga, wakayataja majina yako, wakayataja majina yako, wakayaita majina yako. Leo tunafuta.
Kwa jina la Yesu tunafuta kila laana, kila laana, kila laana, kila laana tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila laana inafuta, kila laana inafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walitoa sadaka, walitoa sadaka kwenye makaburi, walitoa sadaka kwenye walitoa sadaka kwenye walitoa sadaka kwenye makaburi yao. Leo iko damu ya Yesu iliyomwagika, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Alitoa sadaka ili watu watoe sadaka kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vunjika, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunafuta, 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 tunafuta damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, juu ya mauti, juu ya wanawake, juu ya kanisa lako, juu ya watoto wako, achia, achia kwa jina la Yesu, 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 majina wapunga pepo kwa damu ya mwana-kondoo, wanafutika, wanafutika, wanang'olewa kila mtego, kila lango na maisha waliofanya kabla ya Noa kwa damu ya mwana-kondoo.
Hautafanikiwa, hautamiliki, hautafanikiwa, unamiliki.
Kwa damu ya mwana-kondoo,
Ni mwaka huu, roho za uharibifu, roho za mashetani, roho za uharibifu, roho za mashetani, ninazipiga. Achilia ndoa, achilia maisha, achilia uzao, achilia watoto, achana watoto, achilia mikono, achilia mema yao, mikono yao,
Achia mema yao, achia mema yao, achia mema yao, achia mema yao. Kila mikataba, kila mikataba, kila mikataba,
Anamiliki, anatawala majina ya mahali na familia, mahali na potea majina ya Yesu,
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hayachia kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba,
vile viapo juu ya sora ninavivunja majina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya kondoo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya kondoo, mwana wa Mungu aliye hai, kufuta nafuta kiapo juu ya sora, juu ya sora, juu ya maisha, juu ya watumishi, juu ya elimu, juu ya maisha, juu ya hela, kwa
ya uzima, ya uzima,
ondoka, ondoka, majina
ya uzima, ya Bwana, ya Bwana,
ya Anamiliki, anatawala majina ya mahali na familia, mahali na potea majina ya Yesu,
Tunafuta, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hayachia kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba,
vile viapo juu ya sora ninavivunja majina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya kondoo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya kondoo, mwana wa Mungu aliye hai, kufuta nafuta kiapo juu ya sora, juu ya sora, juu ya maisha, juu ya watumishi, juu ya elimu, juu ya maisha, juu ya hela, kwa damu ya ondoka, ondoka, majina
ya uzima, ya uzima, ya uzima, ya Bwana, ya Bwana,
ya
tunafuta,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninavunja
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Haleluya, haleluya, Ninavunja na kuzimu
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Inakatwa, inakatwa kwa maneno yao, tunayafuta, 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 Tunatamka uzima, tunatamka mafanikio, tunatamka uzima, tunatamka kuinuliwa, tunatamka kukombolewa.
Roho ya mauti, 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 vibao vya mauti kwa jina la Yesu tunafuta, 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 tunafuta kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kuanzia sasa. Uzima kwenye familia, uzima kwenye nyumba yako, uzima kwenye biashara yako, uzima kwenye familia, uzima kwa ndugu zako, kwa jina la Yesu.
Naondoka, achia, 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 achia mume wake, mume wake, mume wake, watoto wake, nyoka waliotumwa kwa jina la Yesu, wakiwa natoa umeondoka, leta kwenye maisha yake.
Nami natamka uzima, nami natamka uponyaji. Hapo na mamlaka, wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea uzima.
Nami ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, achilia neema na kufunguliwa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako katika jina la Yesu.